Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, na kichwa cha somo letu la leo: Je, mwanadamu anazaliwa na dhambi? Je, mwanadamu anazaliwa na dhambi? Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 72 82 47, 0657 72 82 47. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Je, mwanadamu anazaliwa na dhambi? Imekuwa ikiaminika kuwa kwa kosa la Adamu, kwa dhambi ya Adamu, basi wanadamu wote wanazaliwa na dhambi. Imekuwa ikiaminika kuwa kila mwanadamu kazaliwa na dhambi ya asili. Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kuna kitendo ambacho Adamu alikifanya kikamfanya awe mwenye dhambi, kwa sababu dhambi ipo kwenye kitendo cha mwanadamu. Yakobo sura ya 1 mstari wa 14 hadi wa 15. Yakobo sura ya 1 mstari wa 14 hadi wa 15. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha chukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Hivi ndivyo dhambi inavyotokea. Kunakuwa na tamaa ambayo inapelekea dhambi, na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa hiyo dhambi haiwi automatic juu ya mtu, kwa sababu kuna tendo ambalo lazima lifanyike ndipo dhambi itokee. Warumi sura ya 5 mstari wa 14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Kabla ya sheria au torati, dhambi ilikuwapo ulimwenguni, lakini dhambi ilikuwa haihukumiwi kwa sababu hakuna na sheria ya kutafsiri dhambi. Kwa sababu hakukuwa na sheria ya kutafsiri dhambi, sheria ilikuwa kutokuwa hukumu ya kila kosa. Ingawa dhambi ilikuwa haihukumiwi, lakini mauti ilikuwepo tangu siku Adam alipofanya dhambi na wote waliofanya dhambi baada yake. Tunazaliwa katika Adam kwa maana ya Adam wa nyama, na damu na nyama havina uwezo wa kuamua asili ya rohoni. Kama Adamu alipotenda dhambi na kila anayezaliwa naye ni mwenye dhambi, basi pia ilipaswa kila anayezaliwa na mwamini azaliwe mwenye haki, maana wazazi wake hawana dhambi tena ndani yao. Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Kwa maana ikiwa kwa kosa la mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Adamu alitenda kosa ambalo lilileta mauti duniani, na wote wanaotenda kosa wanaingia katika mauti. Vilevile Kristo naye alitenda haki, na kila aaminiye anahesabiwa haki. Hakuna mwanadamu anayehesabiwa haki automatic kwa kile alichokifanya Kristo. Ni lazima mtu aamini ndipo ahesabiwe haki. Warumi sura ya 5 mstari wa 21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima milele kwa Kristo Bwana wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kuwa katika utawala wa mauti ni uamuzi binafsi, na kuwa katika utawala wa neema pia ni uamuzi binafsi. Warumi sura ya 6 mstari wa 16. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Mwanadamu ndiye anayefanya maamuzi ya upande gani awepo, katika utawala wa dhambi au utawala wa haki. Hakuna mwanadamu anayezaliwa mwenye dhambi duniani. Dhambi inakuja kwa uchaguzi atakaoufanya. Warumi sura ya 9 mstari wa 11. Warumi sura ya 9 mstari wa 11. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Mtoto mdogo aliyezaliwa hawezi kuwa na dhambi kwa sababu hajui jema wala baya. Na dhambi ili itokee ni lazima kuwe na kitendo kilichofanywa, kuwe na uamuzi ambao mtu kaufanya. Hakuna laana ya ukoo. Kama mtoto hazaliwi na dhambi, basi ni dhahiri kuwa hakuna laana ya ukoo. Ezekieli sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 4, mstari wa 19 hadi 20. Neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tamaa za roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Adamu alitenda dhambi na akawa mwenye dhambi, lakini Habili mwanaye hakuwa mwenye dhambi. Hakuna historia inayoonyesha kuwa Habili aliwahi kuwa mwenye dhambi. Ulipofika wakati wa kuchagua jema na baya, Habili alimwamini Mungu. Waibrania sura ya 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo alipokuwa amekufa angali akinena. Kutoka sura 20 mstari wa 5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Hili ni andiko ambalo linatumiwa na watumishi wanaofundisha kuhusu laana za ukoo, lakini hili andiko halina uhusiano wowote na laana za ukoo. Wanatumia neno kupatiliza kama neno la kuadhibu, lakini neno hili hapa halijatumika kama adhabu. Neno kupatiliza kwa Kiebrania ni neno pakadi, pakadi lenye maana ya kuchukulia uangalifu au kushughulikia. Pakadi, Paqad. Mungu mwenye wivu imetafsiriwa kutoka neno la Kiyunani kana lenye maana Mungu anayejali. Neno kupatiliza au pakadi limetumika pia katika maeneo mengine kama ifuatavyo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa kwanza, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Neno akamjia ni sawa na neno kupatiliza au pakadi. Mwanzo sura 39 mstari wa 4, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Msimamizi hapo ni neno pakadi, yani mwangalizi.
Kitabu cha Mwanzo sura 50 mstari wa 24, Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Neno atawajia ni neno pakadi ambayo ni sawasawa na kupatiliza. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 16, enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Nimewajilieni ni neno pakadi. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umwangalie ni neno pakadi au kupatiliza. Zaburi sura ya 106 mstari wa 4, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali uliyo nayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako. Unijilie hapo ni neno kupatiliza au neno pakadi. Ezekieli sura 38 mstari wa 8, na baada ya siku nyingi utajiliwa katika miaka ya mwisho, utaingia nchini nchi iliyorudishiwa hali yake ya kwanza baada ya kupigwa kwa upanga, iliyokusanywa toka kabila nyingi za watu juu ya milima ya Israeli, iliyokuwa ukiwa wa daima, lakini imetolewa katika kibali cha watu, na watakuwa salama salimini wote pia. Utawajilia pia ni neno pakadi ambayo ni sawa na kupatiliza. Kwa hiyo katika Kutoka sura 20 mstari wa 5 anaposema anawapatiliza wana maovu ya baba zao, anamaanisha anachukulia uangalifu ili uovu wa baba zao usiwapate watoto. Dhambi ya baba isimuathiri mtoto. Wana wa Israeli ambao ndio walikuwa wanapewa hizi amri na Musa, kizazi chao wote kiliangamia, lakini hakuna mtoto hata mmoja ambaye aliangamia jangwani kwa sababu ya uovu wa baba zao. Waibrania sura 3 mstari wa 17 hadi 19. Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawa ni wale waliotoka Misri wakavuka bahari ya Shamu, hawakuingia Kanaani kwa sababu ya kutokuamini, lakini kutokuamini kwao hakukuzuia watoto wao kuingia Kanaani. Waibrania sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 39. Tena wadogo wenu mliosema watakuwa mateka, na wana wenu wasiokuwa leo na maarifa ya mabaya wala mema, ndio watakaoingia, nao ndio nitakaowapa, nao watamiliki. Watoto wao waliingia Kanaani kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi, hawana uwezo wa kujua mema na mabaya. Kama kweli kupatiliza ingekuwa kuleta uovu kwa mzazi juu ya mtoto, basi hao wangepata uovu wa baba zao, nao wangefia jangwani. Hesabu sura ya 14 mstari wa 28 hadi 32. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambao niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, Nao wataijua nchi ninyi mlioikataa, lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kwa hiyo hakuna dhambi ya kurithi, bali mtu anahesabiwa dhambi siku anayotambua jema na baya na kufanya uchaguzi yeye mwenyewe. Watoto wadogo hawana dhambi kwa sababu hawajui jema na baya, hawana uwezo wa kufanya uamuzi wowote. Yohana sura 3 mstari wa 18. Aaminiye yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mtoto mdogo hana uwezo wa kuamini au kutokuamini, kwa sababu kuamini au kutokuamini ni uamuzi ambao mtu anapaswa kuufanya kwa hiari yake mwenyewe. Kosa la Adamu lilifanya dhambi iwepo duniani, lakini kosa lake halimfanyi mtu azaliwe na dhambi, bali mtu anaweza kufanya uchaguzi kama aliyofanya Adamu. Amen. Umebarikiwa na imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 7282 47, 0657 7282 47. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.